Na mtazamaji wa Cawabe Sport, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Coastal Union na Simba kuondoka kwa ushindi kwa bao 3-0 huku TC Mukwala akitia hat-trick. Na hapa niko na kocha Mwenda. Kocha Mwenda, habari kwanza za jioni?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kocha Mwenda, tuanze hapa kwenye performance ya timu yako leo hii. Mwalimu Fadlu kafanya rotation kubwa sana. Hii inaonyesha Simba Sport Club kuna tayari kuna chemistry ya wachezaji kama ilishaanza kuwepo hivi leo.
Kwanza kwa taarifa, wale wachezaji unaokuta wanakaa benchi wanacheza kuliko wanaoanza, kwa sababu umemwona kama Ngoma kaingia sabu lakini kacheza vibaya. Umemwona Nouma kacheza vizuri zaidi ya Shabalala. Umemwona Duchu kacheza vizuri zaidi ya Kapombe. Kwa hiyo ni vitu tu nani, coach mwenyewe unakuwa na waamini wachezaji, lakini wanakuwa wanacheza ovyo. Leo umeona hata mashambulizi wameshindwa kupenya kupitia pembeni, wakajaribu kati, baada ya kukuta pembeni beki mbili na beki tatu wako imara katika kukaba kwenda na kurudi, kwa sababu ni vijana hawajatumika sana, bado wabichi, ardhi ambayo haihitaji mbolea. Sasa unapokwenda kuwachezesha watu kama wale ambao wameshatumika sana, hawezi wakaperform kuonyesha uwezo mkubwa kama walioonyesha hawa. Ni mwalimu tu kuamini kuendelea na watu kama hawa, kwa sababu unahitaji ushindi. Kwanza lazima ujue kukaba, kuzuia lango lako lisichezewe, kwa sababu kitu cha kwanza beki mbili na beki tatu kazi yao ni kuzuia mawinga wasitembee, left wing, right wing, namba 7 na namba 11. Lakini uliona hata siku ile na Azam au mawinga walitembea sana wale vijana, lakini leo Coast imejaribu kufanya hivyo, lakini kakuta vijana wako imara, wakaweza kudhibiti katika mawinga yao, hakuweza kuvujisha maji. Kwa hiyo namshauri kochi na Matola wajaribu katika mechi zilizosalia hizi kuamini watu ambao wanakaa benchi, wana uwezo mzuri tu mkubwa wa kuonyesha vitu. Umeona Okejepha akacheza vizuri kwa sababu hawajatumika. Ni shamba bichi ambalo umelianzisha halijachoshwa na kilimo, kwa hiyo linaonyesha lazima upate mazao bora. Ndio maana leo hawa waliokuwa wanakaa benchi wameonyesha ubora zaidi kuliko wanaoanza, lakini kama wangeanza wale, nafikiri tusingepata ushindi wa bao 3.
Wangeanza wale wale tuseme, mwalimu ambao alichokikalili kikosi chake kingeanza leo, kina Kapombe, kina Hussein Zimbwe Junior, ni dhahiri shahiri sasa kocha Mwenda tuna haki ya kusema wamechoka, wawaachie hawa kina.
Kila siku nasema, kwa sababu hata ukiangalia bao la Azam watu walitembea pembeni kwa Shabalala, wakatembea kwa Kapombe. Ngoma alionyesha, alifanya udhaifu. La pili Shabalala akafanya udhaifu, ndio wakaweza kupata mabao yao kupitia kwa watu hao. Ni watu ambao wameshatumika miaka mingi, zaidi ya miaka 15 unacheza soka, kwa uliisha wakifu zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo natakiwa waachane na waachie wengine, wasiwe na roho mbaya kwenda kuwafanyia mambo mabaya ambayo wachezaji anapochukua nafasi yake ananuna, anaenda kumfanyia vichomi, sio vizuri. Kwa hiyo wawaachie na vijana waonyeshe uwezo wao. Imefika dhahiri hawa wachezaji niliowataja, waiachie Simba waende kutafuta na maisha sehemu kwenye vilabu vingine ambavyo vina ushindani kama Simba au vikubwa kama Simba.
Maisha sehemu
Unaona wachezaji wote hata Ulaya kwenye katika klabu kubwa, mtu kacheza Manchester, kiwango ni timu kubwa. Kwa hiyo ukishaona hivyo kiwango kinatoka na penya, anaenda ligi kuu nchi yote, anaenda Italy ambayo nchi inaongoza kukusanya watu wenye umri mkubwa, wanaenda kutafuta nafasi zao. Lakini kwa Simba tungependa ligi inayokuja tujaribu kuachana nao.
Pengine kocha Mwenda, Mukwala miongoni mwa striker ambao walikuwa wakubali leo katia hat-trick.
Amepewa mipira iliyo sahihi. Si kwamba ni yeye, ni watu wamempikia, wamemweka meza, kajitahidi.
Sio uwezo wake.
Ni yani watu wamekuandalia. Sasa usingeshindwa, ungeshindwa kufunga kama yani watu wamempa pasi zilizo sahihi kwenye maeneo mazuri, yule mtu kapiga, mtu katema, mtu kaunga, ile mtu kamwekea. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kufunga, lakini wamefanya vizuri zaidi.
Mpanzu katia assist tena. Mpanzu anaonekana kuwa moto sana kocha Mwenda, na huyu kwenye tarehe 8 kuna watu watakimbia.
Mpanzu namwamini katika mchezo wa mchezaji aliweza kuzoea soka la Tanzania kwa haraka, hakuhitaji muda. Mimi nawaambia kila siku mchezaji ni mchezaji, mchezaji useme tumpe muda, hapana. Kuanzia mechi ya kwanza utaona vitu vyake. Mpanzu hata hajamaliza miezi hata mitatu ameweza kuzoea mechi, kazoea, yani kazoea hali, kwa sababu ndio kazi yake, uwezo anao, hahitaji kwamba mpe muda tumsubiri mpaka mwaka kesho, hapana. Kafanya vitu vinavyostahili, uwezo Mwenyezi Mungu kampa, anajituma, anakimbia, anapiga, ndio vitu vyake, ndio furaha yetu sisi Simba kuwa na mtu. Mimi nampenda kumuita ni Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Yeah, ndio namuita Mpanzu, ndio anastahili kupewa heshima hiyo, kwa sababu mikimbio yake iko sahihi, anaishawishi timu kuweza kupata ushindi, anawapa watu, anawatengenezea, anakimbia, anafanya toa jasho jingi, anakutengea miguuni mwako, jaribu kudumbu kutikisa nyavu. Ndio kazi ya Mpanzu kubwa anayoifanya.
Upande wa pili walikuwa wanambeza sana Mpanzu, na jana tumeona Jonathan Ikangalombo kapata nafasi. Wanasema Jonathan Ikangalombo na Mpanzu ni kama Jonathan Ikangalombo ni bora hivi kuliko Mpanzu kwenyewe anavyosema upande wa pili kule kocha Mwenda. Unawaambiaje?
Hao ni wapika maneno. Twende tumwangalie afanye kazi tuone. Tusifie kitu ambacho hakipo. Mimi waga sisifii hewa, nasifia nakosoa ulipokosea na kusifia kazi uliofanya. Kwa siwezi nikakukubali haujanifurahisha. Hata Simba mimi nawakosoa, lakini wengi hawajui kukosoa wachezaji wao. Sasa huijengi timu, kosoa ndugu zako wanakoharibu ili wajue tatizo liko wapi. Lakini unasifia ujinga, ujue kabisa wewe sio mshindani. Soka ni ushindani na kukubali mapungufu ya timu yako uweze kufanya vitu vizuri.
Kwa hicho kinachoendelea sasa hivi, Young Africans yuko juu pale akiwa anaongoza kwa alama 4 huku akiwa amewazidi mchezo mmoja, huku nyie mkiwa mna kiporo. Yale matarajio ya ubingwa kocha Mwenda yapo kwa Yanga hii ambayo inapiga mtu kuanzia goli 3 plus.
Kazi ya Simba ni kazi inatakiwa kuifanya Simba ni kuifunga Yanga ili awe bingwa. Akimfunga Yanga atakuwa bingwa, akifungwa na Yanga hawezi kuwa bingwa. Ndio
Hapo ndio utakili nayo kusema ubaya ubwela.
sitaongea mpaka nije nikamilishe hiyo. Kama wakikamilisha hivyo nitalitamka, lakini siwezi kutamka. Ubaya ubwela kwa yupi? Ubaya ubwela kwa mtani wako, kwa mkubwa mwenzako, sio ubaya ubwela kwa panzi, kwa dume. Wanasema madume wawili wakikutana, mafahali wawili, nyasi huumia na ardhi huumia. Ardhi, nyasi zimeota kwenye ardhi huumia. Sasa unapomuumiza da Yanga Afrika, ndio nitasema ubaya ubwela. Mafahali wawili wamegongana, nyati, madume mawili ya nyati yamepigana, moja limedondoshwa, moja limekimbia, moja limebaki kwenye zizi. Hiyo ndio unasema ubaya ubwela. Lakini kabla sijamfunga Yanga siwezi. Narudia tena, Simba awe bingwa ni anahitaji kumfunga Yanga.
Basi
Basi asipomfunga Yanga akafungwa na Yanga hatapata ubingwa.
shule yake inakuwa imeisha bana.
Yaani Simba akifungwa na Yanga hapati ubingwa. Akimfunga Yanga Simba bingwa. Nishasema toka awali kwenye mechi ya 10 na Simba amfunge Yanga kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8 Machi, hapo ubingwa uko wazi. Kwanza unaenda kuwavunja nguvu, hawatapambana, lakini wakitufunga wananyanyuka vibaya mno Jangwani.
Tofauti na hivi sasa.
Yaani tofauti, yani hapo ndio kitu kinachoangaliwa ndio hicho. Na mimi waandishi nawahakikishia, Simba ikiifunga Yanga, Simba imetangaza ubingwa. Lakini Simba ikifungwa na Yanga, Yanga bingwa.
Tuje kwenye kikosi wanavyocheza Simba Sport Club na wanavyocheza Young Africans, unamwona Fadlu sasa anaweza kwenda kucompete na kikosi cha Young Africans na kupata ubingwa. Kwa umeona mechi zao kadhaa wamecheza na Young Africans wenyewe wamecheza mechi zao kadhaa hivi, ukiwa wanafanya uwianisho wa vikosi.
Yeye ni kujiandaa kuachana na Kapombe na Shabalala na Ngoma.
Kuachana nao
Yaani wasianze, waanze wengine. Tunachukua ubingwa bila wasi. Yaani kwa sababu hao mabwa mdogo na wakubali leo wamekaba vizuri. Sasa ni wepesi, ni vijana. Kama wakianza wakina Kapombe dakika 45 wasirudi, waingie wengine.
wacheze kipindi kimoja.
Wacheze dakika 45, lakini akifosi kafika dakika 70 wanatoa maboko. Sio mara moja Shabalala kutoa maboko dakika ya 70, dakika ya 80. Dabi zaidi ya 2.
Zaidi ya tatu namwangalia, inapovuka dakika 70 moto umekata, sio yeye na Kapombe, yani ni wakina Ngoma. Na Ngoma akiona timu ikiwa na spidi, Ngoma hawezi, Ngoma anacheza rafu. Hata Azam alipotea kwenye mfumo, lakini kocha akashindwa kufanya sabu. Nani Shabalala alichoka, alitakiwa muondoshe aingize vijana. Kwa hiyo kama akijiandaa mwenyewe alivyoona leo amecheza, akafanya mabadiliko, Simba inaenda kushinda. Lakini tegemezi ni kwa kocha mwenyewe, maamuzi atakayochukua. Akifanya uzembe amepigwa, akiwa imara akafanya maamuzi magumu kashinda.